Tuwasimamie vijana wetu katika masuala ya elimu. Tuna changamoto kubwa sana ya baadhi ya vijana wetu ya uelewa, na ndio maana saa nyingine tunafika pahala tunalaumiana sisi kwa sisi, maana unalaumu lakini hujui kwamba nawe katika zile lawama unahusika. Tunalalamika sana kuhusu maadili, tunalalamika sana kuhusu madawa ya kulevya, tunalalamika sana kuhusu ubakaji na udhalilishaji kwa ujumla. Lakini ukiangalia haya yanayofanyika yanafanyika na jamii yetu. Kwa nini nimesema tupate elimu, tuwe na uelewa mwema? Kwa sababu ukipata elimu, hata yule mtu anayekuja kukushawishi sasa lazima uangalie hili jambo unalokwenda kulifanya linakwenda kuwaua ndugu zako, linakwenda kuwaua Waislamu, lakini unakwenda kuwaua wananchi ambao ni nguvu kazi ya taifa. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nami nataka niongezee hapa, kuendelea kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa sisi viongozi wa kisiasa, niwaombe viongozi wenzangu, tuweke maslahi ya nchi yetu mbele kwanza kuliko maslahi binafsi. Huu si wakati tena wa kupigana, watukufu Waislamu. Wengine wanasema wewe ukikuta huko mpige tu mwenzako. Hii si dunia tena ya kupigana. Qur'ani imetuambia kula yaumi huwa fi shani, kila zama zina mambo yake. Zama hii hakuna tena mambo hayo. Tuhamasishane kwenye umoja, mshikamano, na sisi sote Waislamu ni umoja. Sasa kama leo unaleta chuki, watu hapa wapigane wao kwa wao, hii haina tija na haitakuwa na tija ndani ya maisha yetu yote. Niwaombe wanasiasa wenzangu, maana nami ndiye kwa nafasi yangu moja, mimi na mimi mwanasiasa, lakini niwaombe tuendelee kudumisha amani. Hayo mengine hayo tuende tukashindane kwenye hoja, lakini usihamasishe watu kuchukiana. Wazanzibari sote ukiangalia nasabu, ukienda nasabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, utamkuta ndio huyo, mtashikana tu. Chuki hazina nafasi, siasa za chuki hazina nafasi, na chuki zilikuwa wakati huo wa majahili. Sasa leo unasimama hadharani, hivi vitu havijengi, hivi vitu havijengi. Na mimi nasema kwamba tuendelee kuwashajihisha wenzetu, tuone tunaangalia maslahi mapana ya nchi yetu.